Wakati mmoja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ikiwa anatembea na kuangalia raia wake, usalama wao na juu ya mali zao, akiwa na maaskari wake, alisikia alhiwar, alisikia mazungumzo ambayo ni majibizano baina ya mama na binti yake. Mama huyu alikuwa na biashara ya kuuza maziwa. Wakati wanayatayarisha yale maziwa kwa ajili ya kesho kwenda kuyauza yale maziwa, akawa anamwambia binti yake, ebu hayo maziwa changanya maji kiasi. Lengo ni nini? Ili waweze kupata maziwa mengi na kesho waweze kupata faida ambayo ni kubwa. Binti yake akamwambia mama yake, ewe mama yangu, je, haukumsikia Amirul Mu'minin akiwa anatangaza na kutoa onyo watu wasiyachanganye maziwa pamoja na maji? Mama akamuuliza binti yake, je, huyo ambaye ni kiongozi wa waumini yupo hapa na anakuona? Akamwambia, hata kama mfano Amirul Mu'minin hayupo pamoja na sisi wala hatuoni, lakini hivi mama, hauoni kama Allah subhanahu wa ta'ala anatuona? Umar anasikia malumbano, majibizano baina ya binti na mama yake mzazi. Umar akamtuma askari wake akamwambia, ebu nenda ukaangalie mlango wa nyumba hii ni upi. Akaenda kuangalia ule mlango, akamueleza Amirul Mu'minin. Baada ya hapo akaondoka. Ilipofika asubuhi, akamtuma askari wake aende akachunguze ile nyumba, ndani kuna nani na nani. Askari yule alipokwenda akampata ni mama na binti yake. Akarudi kumletea ripoti ile Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya kuletewa ripoti ile, Umar akawaita watoto wake wa kiume, akiwepo Abdullah, Abdurrahman na Asim. Alipowaita akawaambia, ni nani ambaye anataka mke nimuozeshe mke? Abdullah bin Umar akasema, ewe baba yangu, tayari mimi nipo na mke. Abdurrahmani na yeye akasema, tayari mimi nipo na mke. Asim akamwambia baba yake, mimi sina mke, nataka uniozeshe huyo mke. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaweza kumuozesha binti yule kwa mtoto wake ambaye ni Asim. Asim ambaye alizaliwa mtoto katika yule mke aliyemuoa wa kike, ndiye ambaye alimzaa mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz, ambaye alikuwa ni khalifa baada ya hapo. Wapenzi katika imani, angalia ule uaminifu ambao aliuonyesha yule binti mbele ya mama yake. Angalia ule uaminifu ambao binti aliweza kuonyesha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uaminifu wake umempelekea kwenda kuolewa na mtoto wa khalifa, mtoto wa sahaba ambaye ni Asim. Ila katika ulimwengu wetu wa sasa vitu viwili vimekosekana. Jambo la kwanza, ukweli hakuna. Jambo la pili, uaminifu hakuna. Haya ni mambo ambayo yamepotea kabisa katika jamii. Watu wakiwa kazini, uaminifu hakuna, ukweli hakuna. Watu wakiwa majumbani, uaminifu hakuna wala ukweli hakuna. Angalia mfano mdogo naweza kuutoa ndani ya majumba yetu leo.
Yawezekana baba katika nguo ambayo alokuwa ameivaa alisahau pesa mule ndani ya nguo, iwe ni koti ama ni kanzu. Mke wake akaja akachukua zile nguo ambazo ni chafu kwa lengo la kwenda kuzifua, ndani anakuta 5,000 za mume wake. Maadamu yule mume hakumbuki kama kulikuwa na 5,000 ndani ya koti au ndani ya kanzu. Angalia uaminifu ulivyopotea leo. Kanzu ile inachukuliwa inafuliwa, koti lile linachukuliwa linafuliwa. Hatimaye mume akija akikumbuka, da, mimi nilikuwa na 5,000, ni nguo gani ambazo niliweka 5,000? Anaanza kutafuta, na mke anamuona mume wake anatafuta, na mume itafikia mahala ataenda kumuuliza mke wake, hivi mke wangu, katika pita pita zako na kuchukua nguo, haukuwahi kuona kama kuna nguo ndani kulikuwa na pesa 5,000? Amuuliza, mimi we mwanamume ulivyokuwa mgumu, waweza kusahau 5,000 ndani ya koti, ndani ya kanzu? Wala sijaziona hizo pesa. Pesa zile zinakwenda na maji. Uaminifu leo umepotea. Haya, njoo kazini, ndiyo kabisa. Leo watu wanaweza kuwa wanafanya kazi, ikatokea mtu kuaminiwa na bosi wake, lakini atautumia ule udhaifu wa bosi wake kumwamini yeye kwa lengo la kumdhulumu na kumpiga. Ni mabosi wangapi leo wamedhulumiwa na watu ambao kwamba wanahisi wanawaamini 100%? Ndio maana nikasema katika huu ulimwengu leo vitu viwili vimekosekana: ukweli na uaminifu. Sasa angalia al-amana, uaminifu ambao ulopatikaniwa kwa binti, hatimaye uaminifu huu umekwenda kuzaa jambo la kheri.